And closing the parade is the distinguished contingent from the United Republic of Tanzania under Lieutenant
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na majeshi ya ulinzi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yamehitimisha kwa mafanikio zoezi la 14 la pamoja la vituo vya uamrishaji vya kijeshi lijulikanalo kama Ushirikiano Imara 2026 jijini Nairobi nchini Kenya. Hafla ya kufunga zoezi hilo imefanyika katika uwanja wa Ulinzi Complex jijini humo, ikihudhuriwa na Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, aliyemwakilisha Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda. Zoezi hilo kubwa la kijeshi limewakutanisha washiriki zaidi ya 400 kutoka nchini Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, likiwa na lengo la kuimarisha utayari, mshikamano na uwezo wa vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi wanachama wa EAC katika kukabiliana na changamoto na matishio ya kiusalama yanayolikabili eneo la Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa kufunga zoezi hilo, Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Soipan Tuya, amesema kupitia zoezi hilo nchi za EAC zimeimarisha mshikamano na maandalizi ya pamoja ya kukabiliana na vitisho vya kiusalama, majanga mbalimbali na changamoto zinazoweza kuhatarisha amani na utulivu wa kikanda. Aidha, amesema ameridhishwa na mafanikio yaliyopatikana kupitia mafunzo hayo na kuwapongeza wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuwezesha utekelezaji wa zoezi hilo muhimu.
By training together, planning together, and responding together, we deepen interoperability.
Tunapojifunza, kupanga na kutekeleza pamoja, tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na majanga.
We strengthen institutional trust and reinforce the solidarity necessary for and prosperity of our region.
Tunapoungana pamoja, tunaimarisha uwezo wetu wa kufanya kazi na kuaminiana, na tunakuwa tayari kukabiliana na matishio yote ya kiusalama yanayoukabili ukanda huu wa Afrika Mashariki.
It is particularly commendable that these exercises
Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa nchi za Afrika Mashariki kwa mchango wao mkubwa wa kufanikisha na kuwezesha zoezi hili ambalo limekuwa na manufaa makubwa kwa ustawi na usalama wa ukanda wa Afrika Mashariki.
conducted. We thank all partner states for facilitating the participation of their respective contingents and for their continued commitment to regional cooperation.
Zoezi la Ushirikiano Imara 2026 lilijikita katika maeneo mbalimbali ikiwemo operesheni ya kusaidia amani PSO, mapambano dhidi ya ugaidi CT, kukabiliana na uharamia baharini CP, pamoja na usimamizi wa maafa DM. Tanzania imeshiriki zoezi hilo ikiwakilishwa na maafisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Jeshi la Polisi, Idara ya Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Magereza, Wizara pamoja na taasisi mbalimbali za kiraia.